Mohamed Ali naambiwa yuko na nasi moja kwa moja akiwa katika hoteli ya Springs aweze kutueleza.
Ahmed Darwish. Bila shaka ni siku ya pili na inaonekana kila mtu anavuta ngozi upande wake na kuhakikisha kwamba uchaguzi huu umeweza kukamilika katika njia safi kabisa. Hii leo tumepiga kambi katika hoteli ya Silver Spring hapa katikati mwa jiji la Nairobi, mahala ambapo chama cha TNA kinaweza kupokea matokeo yake ya uchaguzi kote nchini na kuweza kuzipeperusha moja kwa moja kutoka kwa hoteli hii ya Silver Spring. Vile vile ninaye mwanachama wa bodi ya uchaguzi ya TNA Bwana Athman Chiguza ambaye vile vile ataweza kutuelezea mawili matatu kuhusiana na matokeo ya siku ya leo. Matokeo ya awali ya kaunti 10 za jana yaliweza kutolewa, yatatolewa hivi punde. Vile vile kaunti 15 ambazo ziliweza kuhesabiwa na zitaonyeshwa waziwazi katika eneo hili la Silver Spring. Na bila kupoteza wakati, kuna Bwana Athman, kuna maeneo kama 22 zilizobakia. Je, ni nini hasa kilichofanya hadi kufikia sasa hatuwezi pokea matokeo hayo?
Nafikiri kama tulivyotangaza jana wakati tupokuwa, kulikuwa kuna changamoto tofauti, lakini hizo changamoto tushazikabili, na kwamba hasa changamoto ilikuwa ni baadhi ya vifaa vilikuwa havijafika maeneo yale, lakini kutokea leo asubuhi maeneo yale yalianza kuanza uchaguzi, na kwa hivyo tunatarajia wakati wowote kabla usiku wa manane tuwe tushafanya kuhesabu kura na tuyatangaze. Kwa hivyo maeneo 22 ambayo yamebakia ni kwamba tutakamilisha kutoa majibu ya uchaguzi hivi punde.
Tumeona hapo awali chama cha ODM kiliweza kusema ya kwamba kitazidisha hadi mwendo wa saa 6 za usiku kuweza kuhakikisha kwamba wapiga kura wameweza pata fursa mwafaka ya kupiga kura. Je, nyinyi mna mpango tofauti na wao ama mpango wenyu ni sawa?
Kulingana na kanuni za uchaguzi ni kwamba hatuwezi kufanya uchaguzi usiku. Kwa hivyo sisi tumeandaa mikakati tangu asubuhi na kwamba maeneo yote tunahakikisha ikifika saa 12 wao washafunga, na ndio tunatarajia majibu kutoka maeneo yale yote.
Kwa sasa hivi tumepiga kambi katika hoteli hii ya Silver Spring. Tunatarajia nini hapa sasa?
Saa hizi tutatoa taarifa kuwashukuru wananchi ambao wamesimama kidete tangu jana, wamekaa wakiwa na subira, na kwamba tukiwashukuru kwa uvumilivu wao na kuweka amani, na kwamba maeneo yote yetu katika TNA ni kwamba tumefanya uchaguzi wetu kwa amani bila kuwa na vurugu lolote, na kwamba tunatarajia kuwa tutawapatia matangazo ya kaunti 10 ambazo yako tayari tushapata, hasa yale yalianza jana.
Na za 15 za leo mtaweza kutoa taarifa hizo leo leo ama?
Tutatoa taarifa leo leo vile inavyojiri, kwa sababu kura mpaka sasa zingine zinahesabiwa, hasa maeneo yale, na ingine tutapata hivi punde, na ile maeneo 22 tukipata majibu tutatangaza moja kwa moja.
Tumepokea tetesi na lalama kutoka kwa labda vyama vingine kuhusiana na jinsi ambavyo utaratibu wa kupiga kura umekuwa ukiendelea. Je, nyinyi kama wana TNA mmepokea matatizo kama hayo, machangamoto kama hizo? Na je, mmepata wagombeaji wa viti mbalimbali ambao labda wametumia wafuasi wao kuleta fujo katika vituo vya kupiga kura?
Hatujapata tetesi kutoka kule maeneo yote kuhusu vile watu walikuwa wakipiga kura, kwamba ni sisi tuliweka mikakati na kuahirisha kwetu ama kuongeza muda pale jana kulipatia fursa ya kuwa tutatumia vifaa ambavyo ni vile vimesajilika, na kwamba tunatumia vifaa ambavyo kama ni makaratasi ya kupiga kura ni yale ambayo tumeyasajili, na kwamba hatutafanya ukarabati wa kutumia vifaa tofauti tofauti ambavyo vinaweza kuwa ni tatizo, na kwamba huwezi kujua ni usajili wake ulitoka wapi. Kwa hivyo tumefanya mikakati tangu asubuhi na kuwa tumechelewesha hii kwa maeneo ambayo jana hawaweza kupata vifaa vile, ili tuwe tunahakikisha kuwa uchaguzi wetu utakuwa wa amani, na kwamba vifaa tunavyopata ni vile ambavyo vimesajiliwa, na kwamba watu watakuwa wameridhika na yale matokeo ambayo tutakayoyatoa hivi leo.
Kwa ufupi tu, labda kwa mwananchi wa kawaida anayetazama runinga ya KTN hivi sasa, labda wanajiuliza uchaguzi wenyu umekamilika rasmi ama kuna mambo mengine ambayo labda hawajui?
Kulingana na taarifa ambayo tumeipata ni kwamba uchaguzi wetu umekamilika rasmi na hakujakuwa na tashwishi katika kila pembe ya jamhuri, na kwamba tumeonyesha kama chama cha TNA kuwa japokuwa huu ni mfumo mpya ambao watu wanajaribu, ni kwamba tunaweza tukafanya uchaguzi kwa njia ya wazi, ya haki, na kwamba tunafuata kwa taratibu ambazo zinatakikana katika sheria.
Shukran sana Bwana Athman Chiguzo, mwanachama wa bodi ya uchaguzi ya TNA, ameweza kukamilisha mahojiano yetu kwa kusema ya kwamba uchaguzi wao umekamilika bila ya bugdha lolote.